Kafika Bongo. Yes. Aha, Mzee Philemon. Tena Karigo. Habari ya siku nyingi mjomba, zawadi yako hapa. Ehe. Hey, ina maana nilisafiri nao.
Yes, ni usiku wa saa 5, tupo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 3, tukiwa maalum kabisa, tukiwa tumekuja kumpokea Bongo Zozo ambaye ametoka Uingereza, amekuja maalum kwa ajili ya mchezo wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya Equatorial Guinea, mchezo ambao utachezwa Ijumaa saa 1 za usiku uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kama Bongo Zozo ametoka Uingereza amekuja Tanzania, Mtanzania, kwa nini tusiungane pamoja uwanja wa Taifa kwa sababu tu ya Taifa Stars? Bongo Zozo, mambo vipi?
Safi kabisa. Habari yako bwana?
Shwari.
Shwari kabisa yani.
Habari ya Uingereza?
Salama tu, tuko wazima kabisa.
Karibu Tanzania.
Asante sana, nashukuru sana.
Unajisikiaje kuwepo Tanzania kwa ajili ya Taifa Stars?
Yani kwanza nafurahi sana kufika hii, yani mimi nashangaa kwanza hii nani airport. Yani iko kisasa hiyo, nimezoea ile ya zamani ya fujo fujo, kumetulia, mimi peke yangu ndio nina kelele. Ehe.
Lakini sasa hivi umekuja kwa ajili ya fujo isiyoumiza Ijumaa.
Nimekuja kupiga kelele, yani mtanisikia. Nimekuja kwa ajili ya mechi ya kuangalia kati ya Equatorial Guinea. Nimekuja kesho na kutana na wachezaji niwape moyo wa kufunga. Tayari najua nani atafunga. Farid atafunga, Musa. Yani kama niliota ndoto fulani. Yani watu wote wangesema hivi, yani ni rahisi sana kusema Samatta atafunga. Sawa, Samatta anaweza kufunga sawa. Lakini mimi ninahisi kwamba Farid Musa ndio atatumia ile hasira yake ndio atafunga bonge la bao. Ehe.
Unawaambia nini Watanzania ambao wako nyumbani kwa ajili ya mchezo huo wa Ijumaa? Wewe umetoka mbali, umekuja kwa ajili ya mchezo huo.
Ya, nimetoka mbali na kama tunafungwa mnaenda kuwadai wachezaji nauli yangu. Ehe. Mimi nasema kwa Watanzania lazima waende uwanjani Ijumaa, na mimi mwenyewe najitolea tikiti 100, nimeshaongea na TFF nanunua tikiti 100 kwa ajili ya wanawake special, kwa ajili ya wanawake. Ehe, unasema madem. Na kama mnataka kuwa madem wa Bongo Zozo, omba mi sio kwamba nitakuwa nagawa mimi. Una imagine mimi niko nje ya uwanja wa Taifa na gawa tikiti za bure kwa wanawake, nitauawa yani.